Mtakatifu Yosefu hakuwa na karama za ajabu, isipokuwa alikuwa na karama ya kupata ujumbe wa Mungu kupitia ndoto. Hiyo karama ya pekee alikuwa nayo, tunaisoma hasa katika Injili ya Mathayo, na alifuata vizuri yale maelekezo ya kimungu kupitia ndoto. Ila pointi ya kwanza, nawaomba sana msipende kufuata ndoto. Kuna tatizo kubwa siku hizi, hasa kutokana na baadhi ya madhehebu ya Kipentekoste, watu kufuata ndoto, kupoteza muda mwingi kujitahidi kukumbuka ndoto, kufikiria zina maana gani, kutafuta ufafanuzi. Basi tuelewe kwamba kwa kawaida kabisa ndoto sio za kimungu, ni za kibinadamu, na kwamba hata wanyama wana ndoto, na sisi kila usiku tukilala tunapata ndoto. Wengine hawakumbuki asubuhi, wote tunapata ndoto mpaka 7 kwa usiku mmoja, na sio za kimungu. Inaweza kutokea mara moja moja, lakini kama ni Mungu atakusaidia kutambua kwamba ndoto ile ni ya pekee kutoka kwake, anapenda kurekebisha maisha yako. Baada ya kusema hicho, kwa sababu ya mazingira yetu ya leo ya kupenda sana mambo ya ajabu, wakati nimesema Mtakatifu Yosefu hakuwa mtu wa ajabu zaidi, alikuwa mtu mnyofu wa kijijini, akifanya kazi yake kutunza familia yake kwa upendo mkubwa. Upendo wake ulikuwa wa ajabu, lakini matukio ya maisha yaliweza kuwa kama ya maseremala wengine wa sehemu zile, isipokuwa sasa ule wito wa pekee wa Mungu wa kwamba awe baba mlishi, baba mlezi, baba wa kisheria wa Yesu Kristo mwana wa Mungu. Sasa napenda kidogo kwanza kurekebisha jinsi wengi wanavyoelewa tukio la Yosefu kukabili ujauzito wa Bikira Maria, kwa sababu wengi wanaelewa vibaya, na kwa kuelewa vibaya wanapunguza ubora wa Yosefu. Na mnavyojua au labda hamjui, tumezoea kutumia tafsiri hii ambayo ni ya Kiprotestanti. Wakatoliki Tanzania tulishindwa mpaka sasa kutoa tafsiri nzuri ya Kiswahili ambayo ikubaliwe na wengi. Tafsiri moja ipo lakini haijakubaliwa na wengi. Kwa hiyo tunaendelea kutumia tafsiri hii ya Kiprotestanti. Kwa jumla ni tafsiri nzuri, sikatai, lakini katika sehemu ambazo zinahusu Bikira Maria utakuta kwamba neno la Mungu linachakachuliwa, hatulipati sawa sawa, kwa sababu tunajua wao wasivyopenda kumwenzi mama wa Yesu. Kwa hiyo habari zote zinazomhusu Maria katika Injili, katika tafsiri hii hutaelewa vizuri, na kwa kuwa tunatumia tafsiri hii, pengine hata sisi mapadri tunatoa ufafanuzi kulingana na yale tunayosoma kwa lugha yetu na sio kwa utaalamu zaidi wa wale wanaochunguza Biblia katika lugha asili. Mimi nafuata sana utaalamu wa marehemu Padre Ignace de la Potterie, Mjesuiti, ambaye ni kati ya wanabiblia bora wa karne ya 20. Kwa hiyo nitasoma sasa tena habari za Yosefu kukabili ujauzito wa Maria nikirekebisha tafsiri yenyewe.
ili tuelewe vizuri zaidi alichofanya mtu huyu. Kuzaliwa kwake Yesu Kristo kulikuwa hivi. Hata hapa ingebidi turekebishe tafsiri, lakini sio muhimu sana, tuache tu. Mariamu mama yake alipokuwa ameposwa na Yusufu, kabla hawajakaribiana, alionekana na mimba kwa uweza wa Roho Mtakatifu. Neno hilo alionekana sio sahihi sana. Alijikuta, yaani Maria alijitambua kwamba kama alivyoambiwa na malaika Gabrieli, sasa kweli ana ujauzito. Na kisha kutambua hilo, inavyoonekana alimwarifu Yosefu kwamba nina mimba, lakini mimba hiyo sikuipata kwa mwanadamu, nimepata kwa Roho Mtakatifu. Aliweza kumsimulia habari za Gabrieli kumtokea kama tunavyosoma kwenye Injili ya Luka. Naye Yusufu mumewe, nawakumbusha, alikuwa mume wa Maria, ingawa kwa desturi zao kutokana na kuoana bado wadogo sana, walikuwa wanamwacha bibi harusi nyumbani kwa wazazi kawaida kama mwaka mmoja akomae zaidi kabla ya kukabidhi majukumu ya familia. Basi kwa hiyo Yosefu mumewe, kwa vile alivyokuwa mtu wa haki, yaani mtu ambaye anapenda daima kutimiza mapenzi ya Mungu, sio mapenzi yake, ndiyo mtu wa haki kibiblia, mtu ambaye anafanya lolote ili atimize mapenzi ya Mungu. Kwa hiyo akiwa mtu wa namna hiyo, asitake kumwaibisha. Tafsiri nyingine ndogo, sio kwamba Yosefu aliogopa kumwaibisha Maria kwamba amepata mimba na si ya kwake, kwa hiyo ataonekana kama malaya malaya na labda atapigwa mawe kwa kuwa amekwenda kinyume cha ndoa yake. Tafsiri nzuri zaidi nasema asitake kufunua fumbo lake. Ni jambo jema, sio kuaibisha. Ni siri ya fumbo la Mungu ambayo Yosefu hakupenda watu wajue. Aliazimu kumwacha kwa siri, sio kwa sababu alimwonea aibu huyu mwenzake, sio kwa sababu labda aliogopa kitakachoendelea baadaye katika ndoa. Ni kwamba Yosefu kwa kuwa aliamini maneno ya Maria kwamba mimba ni ya Roho Mtakatifu, sio ya binadamu, aliona yeye kama mtu mdogo hawezi kuingia katika mpango mkubwa namna hii, hawezi kuwa mume wa mwanamke ambaye ana mimba kwa uwezo wa Roho Mtakatifu, ambaye ataitwa mwana wa Mungu. Yeye ni nani apate nafasi katika fumbo hilo kubwa? Ndio maana akaona yeye abaki pembeni, amwache kwa siri, lakini asianze kuishi naye. Basi alipokuwa akifikiri hayo, tazama, malaika wa Bwana alimtokea katika ndoto akisema, Yusufu mwana wa Daudi, usihofu kumchukua Mariamu mkeo. Neno hilo usihofu, sio kwa sababu Yosefu alikuwa anaogopa, nimesema kumchukua Maria nyumbani kama mtu wa hatari. Katika Biblia kuambiwa usihofu, maana yake usiogope udogo wako. Mungu anataka kukutumia wewe kwa jambo kubwa sana. Usiogope.
Kubali mpango wa Mungu ambaye anataka kukutumia wewe kufanya jambo kubwa. Kama Maria aliwaambia pia katika kutokewa na malaika Gabrieli, usiogope Maria, utapata mimba utamzaa mwana wa Mungu. Usiogope Yosefu kumchukua Maria kuwa mume wake, kuwa baba wa huyu mtoto atakayepatikana, maana mimba yake ni kwa uweza wa Roho Mtakatifu. Sio maana mimba yake ni kwa uwezo wa Roho Mtakatifu, kama kwamba Yosefu alikuwa ajui, alikuwa anajua, alikuwa anaamini. Ila maana anasema kwamba ingawa mimba yake ni kwa uweza wa Roho Mtakatifu, wewe uchukue mkeo ili uweze kumlinda yeye, kumlinda mtoto, kumlea. Kwa hiyo usiogope, hata kama mimba hiyo ni kwa uwezo wa Roho Mtakatifu na wewe ni seremala tu wa kawaida, usiogope, umchukue mkeo. Sasa utafanya kazi kubwa, naye atazaa mwana, nawe utamwita jina lake Yesu. Yaani atakayemzaa Yesu ni Maria, lakini atakayempa jina ni Yosefu. Maana yake atakubali kwamba mtoto ni wa kwake. Kwa hiyo kama kawaida Wayahudi, siku ya kumtahiri mtoto atasema huyu mwanangu namwita Yesu. Wewe utamwita jina lake Yesu, na kwa kumwita Yesu utamfanya mtoto wako hivyo atakuwa mwana wa Daudi, na yeye atakuwa na haki ya Masia. Utamwita jina lake Yesu. Unajua Yesu maana yake Mungu anaokoa au Mungu Mwokozi, maana yeye ndiye atakayewaokoa watu wake na dhambi zao. Hayo yote yamekuwa ili litimie lile neno lililonenwa na Bwana kwa ujumbe wa nabii akisema, tazama, bikira atachukua mimba na atazaa mwana, na watamwita jina lake Imanueli, yaani Mungu pamoja nasi. Isaya alisema mama atamwita mtoto Imanueli, lakini Mathayo akabadilisha akaweka nao watamwita, ili kumpa nafasi Yosefu. Na Yosefu alipoamka katika usingizi, alifanya kama malaika wa Bwana alivyomwagiza, akamchukua mkewe, asimjue kamwe hata alipomzaa mwanao, akamwita jina lake Yesu. Kuna wenzetu ambao wanakanusha uwezekano wa watu wa ndoa kuishi pamoja kama kaka na dada. Hata kuhusu familia ya Nazareti hawaamini. Nakumbuka siku moja nilikuwa napata lifti huko Morogoro, walinisaidia Protestanti, tukaanza kuongea kuhusu mambo hayo. Niliposema kwamba Yosefu aliishi na Maria kama kaka na dada, wakaanza kucheka kama mimi nimesema kitu cha kipumbavu sana. Nimekumbuka Mtume Paulo huko Athene alipofundisha kuhusu ufufuko, na watu wakaanza kumdhihaki kama kwamba ni jambo la kipumbavu. Ni jambo la kipumbavu kwa watu ambao wana imani. Kwanza hawa wenzetu wangepaswa kukubali alivyoandika Mathayo kwamba Yosefu alimchukua nyumbani mama Maria, na mpaka siku ya kuzaa mtoto kuna miezi 6 hivi hakumgusa. Hilo walau wote wanapaswa kukubali. Imeandikwa hapa katika Biblia, katika Injili. Asimjue kamwe hata alipomzaa mwanao. Kitu cha kwanza hicho, miezi 6 ile. Lakini kwamba amesema hakumjua hata alipomzaa mwanawe, msifikiri tafsiri yake ni kama baada ya kumzaa akaanza kufanya naye tendo la ndoa. Hiyo ni tafsiri potofu. Tunakuta maneno kama hayo hayo kwenye Agano la Kale kuhusu Mikali binti Sauli, mke wa Daudi. Tunasikia kwamba Mikali hakuzaa mtoto mpaka kifo chake. Unaweza kutafsiri kwamba baada ya kufa sasa akaanza kuzaa watoto, sio? Hakuzaa mtoto mpaka kufa kwake. Baada ya kufa akaanza kuzaa. Ni vile vile hapa kwamba baada ya kumzaa Yesu wakaanza tendo la ndoa. Hiyo ni tafsiri yako. Kama Yosefu aliweza kuishi na mke wake miezi 6 ya kwanza bila kumgusa, na baada ya kuona kwamba sasa kweli amemzaa mtoto wa kiume na jinsi alivyomzaa, na kufikiri kwamba huyo mtoto ni mwana wa Mungu, kweli ni rahisi mtu sasa kuanza mambo ya kimwili? Sio rahisi. Yaani mtu ambaye ametokewa, ameambiwa huyo mtoto ni nani, kwamba amepatikana kwa uwezo wa Roho Mtakatifu na sio kwa kibiolojia, mtu lazima aogope. Ndio maana Yosefu alisema mimi nitakaa pembeni, siwezi kumchukua nyumbani mwanamke wa namna hiyo, sistahili. Lakini mradi Mungu alimwambia ampokee, akampokea, akalea vizuri familia yake. Ndio ukubwa wa imani ya Yosefu. Sio kama tunafikiri pengine ni tukio la kawaida kwamba mchumba wako amepata mimba sio ya kwako, sasa unaanza kuhangaika. Hatuko kwenye level hiyo ya matukio ya mitaani, ni tukio lingine la kimungu. Huo ni mfano mmojawapo wa namna ya kuelewa vizuri Biblia na utakatifu wa watu wetu. Baada ya hapo, napenda kusema neno moja kuhusu Mtakatifu Yosefu. Mtakatifu Yosefu ni mwanamume. Unaweza kufikiri kama ni jambo linaloeleweka, sio? Siku hizi sio rahisi. Katika ulimwengu wa leo wanataka kutuchanganya akili, tusitambue hata sisi ni jinsia gani. Wanasema kuna jinsia 106 siku hizi, sio mbili tena. Na wanaosema hivi sio watu wadogo wasio na elimu, ni kati ya viongozi wa mataifa, Umoja wa Mataifa, Umoja wa Ulaya, wanatoa mafundisho hayo. Kuna jinsia 106 na kila mmoja achague mwenyewe awe jinsia gani. Nadhani wengi hamjui kwamba juzi ilikuwa siku iliyopangwa kwa kusaini mkataba kati ya Umoja wa Ulaya na nchi 21 za Afrika ikiwemo Tanzania yetu, kusaini mkataba kwamba ili kupata misaada ya Umoja wa Ulaya, nchi hizi za Afrika zitakubali kufundisha watoto kuanzia darasa la 3 mambo yote yanayohusu nyege, kufundisha punyeto, ushoga, uasherati wa kawaida pamoja na utoaji mimba. Wasaidiwe kujitambua kama ni wanaume, wanawake au jinsia nyingine yoyote kati ya 106, na waanze kufanya mazoezi, waanze kufanya vitendo mapema na kupata pia vifaa kama kondom, kama nini. Kwa kweli sijasoma kama wamesaini juzi tarehe 6 Desemba 2021. Pengine wanafanya bila sisi kuweza kujua, pamoja na taarifa nyingi tunazozipata kwenye vyombo vya habari, lakini pengine habari hii hakuna anayejua isipokuwa wachache ambao tunafuatilia sana. Na wanasema wazi kwamba shuleni watoto wanapofundishwa mambo hayo wasiathiriwe na dini. Kwa mafundisho yetu kama Wakristo au kama Waislamu wenzetu, mafundisho yetu yasiathiri hayo malezi mapya ya watoto, waweze kuelekea popote tu, waanze kujaribu wanaume, wavulana kwa wavulana, wasichana kwa wasichana na kadhalika. Kwa kutambua kwamba kuna fujo ya namna hiyo na inakuja Tanzania yetu pia. Tutakuwa na sensa mwaka kesho. Wewe tutaulizwa kama Kenya mwaka jana, mwaka juzi. Je, wewe ni jinsia gani? Mwanamume, mwanamke au? Na Kenya tayari watu karibu 2000 wamejibu kwamba wao sio wanaume wala wanawake. Na kama 2000 wamejitokeza. Tutaulizwa pengine, sijajua, lakini kama wamesaini ule mkataba huko Cotonou, Benin, tuangalie sana kwamba tuna kazi ngumu kuweza kulinda watoto, kupigania ukweli na maadili katika shule. Wakiharibu kizazi kimoja, basi sijui itakuwaje hata upande wa kanisa. Watoto wakiwa sasa mashoga au wakizoea punyeto au nini, washerati, wakitoa mimba mfululizo, tutapata Wakristo wa namna gani? Tutapata miito kweli baadaye? Kwa hiyo nimesema Yosefu ni mwanamume na alijitambua kwamba ni mwanamume. Alijitambua na alitimiza vizuri sifa njema za wanaume, tofauti na wanaume wengi ambao kwa kweli tunafanya mambo mabaya sana. Ukisoma historia ya dunia utaona kwamba walioharibu zaidi ni wanaume, sio wanawake. Tunafanya mambo ambayo kweli ni aibu. Na mimi nachukua nafasi hii leo kuomba msamaha wanawake kwa niaba ya wanaume wenzangu kwa vituko vyote, hata vituko vya kijinsia, hata ndani ya ndoa. Nawaomba samahani sana, mtusaidie kuwa wanaume wa kweli na sio wababe. Sasa Yosefu ni kielelezo cha mwanamume ambaye anajitambua na anatimiza vizuri sifa za mwanamume. Kiswahili tunasema mume ni kazi. Tunatarajia mwanamume kwanza awe mtu wa kazi, mtu ambaye anawajibika, anajua majukumu yake mazito, hasa kwa ajili ya familia. Yosefu ni kielelezo cha mtu wa kazi. Sio kama kufanya kazi ya useremala. Mimi nilifanya kidogo tu, nimeona ugumu wake. Kazi ya useremala lazima utumie nguvu sana kwa mikono, hasa kama ni kuranda nini. Lakini pia lazima uwe makini kwa akili. Ukikosea kidogo unaharibu ubao, unapata hasara. Kazi ya useremala inataka nguvu ya kimwili na pia umakini wa akili. Ni kazi ya pekee sana ambayo inasaidia ukomavu pia. Ndio maana Yesu mwenyewe alipenda kazi ya useremala. Basi Yosefu alifanya kazi hiyo miaka yote, lakini aliweza kufanya kazi sio kwa ajili ya pesa. Turekebishe mtazamo wetu. Wengi tunafanya kazi ili kupata pesa. Sisi tunasema pesa ni matokeo ya kazi, sio lengo la kazi. Hatufanyi kazi ili kupata pesa. Tunafanya kazi kwa sababu ni muhimu binadamu afanye kazi, awajibike. Hata kama mapato ni madogo, sio shida. Uwajibikaji unatujenga sisi katika utu wetu, tofauti na mtu ambaye ni mvivu, ni chukizo. Hata katika Biblia tunasoma mvivu ni mtu ambaye anachukiza, anakwepa kwepa majukumu yake, hafanyi kitu cha maana. Hata kama anakwenda kazini anapoteza muda tu, yeye hawezi kuwajibika. Ni akili ya kitoto kwa kweli.
Mtu ambaye amekomaa lazima afanye kazi kwa bidii zote. Kazi yoyote, hatubagui. Hata kuokota chupa barabarani ni kazi muhimu. Bila kazi hiyo tungeshindwa kutembea, sababu ya chupa ambazo mtu anazitupa tu, che che che, chupa tu. Ninashukuru watu ambao wanaziokota, wanakwenda kuzikusanya na kutumia tena ile plastiki. Hata kazi hiyo ni kazi ya heshima, tusidharau kazi za watu. Kazi yoyote uifanye kwa ajili ya Mungu vizuri, kadiri ya uwezo wako. Ndio maana amekujalia uwezo wa akili, uwezo wa afya, ufanye kitu cha maana katika maisha kama Yosefu. Sasa Yosefu alifaulu kufanya kazi zote kwa ajili ya Mungu kwanza, na pia kwa familia yake, kwa ajili ya Maria, kwa ajili ya Yesu. Tunahitaji watu wa namna hii katika familia zetu. Tunajua kuna wanaume wengi ambao hata wakipata pesa zinaishia kwenye pombe au kwenye nyumba ndogo. Watoto wengine wanateseka, akina mama wanateseka kwa sababu ya akina baba ambao hata wakipata pesa hawajui namna ya kuzitumia vizuri. Kwa hiyo hiyo ni sehemu muhimu sana ya kuwa mwanamume. Mume ni kazi, kufanya kazi kwa bidii, ndio ubinadamu wetu. Sasa tunaposema Yosefu ni mwanamume, Maria ni mwanamke bila shaka. Na ndio mpango wa Mungu ambao unatupendeza sana. Ndio maana tunachukia ushoga, kwa sababu Mungu alipoumba watu aliumba mwanamume na mwanamke, akawatazama, aliona ni njema sana. Ni kama kusema kwamba vyote alivyofanya Mungu ni vizuri, lakini hakuna kitu kizuri kama ndoa, kama familia katika mpango wa Mungu. Kwa hiyo mpango wa Mungu ambaye amebuni mwanamume na mwanamke wakamilishane ni mpango mzuri sana ambao lazima tuupiganie kwa nguvu zote. Pengine tunaitwa kuishi bila ndoa, sawa, lakini mnaofuata njia ya ndoa mtambue uzuri wake. Yosefu na Maria ni ndoa pekee tumesema kwa sababu ya kutokuwa na tendo la ndoa, lakini sio kwamba tunatakiwa kuiga kila kitu. Wote maseremala hapa, wanaume wote wale maseremala, tuseme hivyo. Na kisha mwanamke apate mfano wa Maria, tuseme kama wanaume lazima watu wawe nini, watu wa nyumbani. Hatusemi hivyo. Wanawake wanaweza kuchukua majukumu mbalimbali katika jamii na katika kanisa, lakini tutambue kwanza jinsi tulivyoumbwa na Mungu kukamilishana. Tufahamu mwanamume maana yake nini na mwanamke maana yake nini. Sio tu upande wa biolojia, upande wa saikolojia, upande wa maisha ya kiroho. Kila mmoja anamwendea Mungu kadiri ya jinsia yake. Ni muhimu kujitambua, ni muhimu kutambua upande wa pili ili ndoa zidumu vizuri. Ndoa nyingi zinavunjika kwa sababu wanaume hawalei wanawake, wanawake hawalei wanaume. Wanapoanza kuishi pamoja sasa wanaanza kufahamiana sasa, kumbe ndivyo alivyo huyo, basi ndoa zinavunjika. Kama unajua mapema saikolojia ya jinsia nyingine, basi ndoa zitadumu zaidi. Kwa tuna kazi hiyo pia katika ulimwengu wa leo. Na kama baba anashika nafasi yake na mama anashika nafasi yake katika familia, watoto watakuwa vizuri, kwa sababu wanaona mbele yao mifano hai. Nimewasema wanaume kwanza, lakini kuna wanaume wengine ambao kweli wamefuata mfano mzuri. Kama tumejaliwa kuwa na baba mwema, mwenye imani, mwajibikaji, mwaminifu, mwenye upendo kwa familia yake, tumshukuru Mungu, tusisahau kuwashukuru hata wazazi wetu. Lakini sasa turithishe watoto mifano kama hiyo waweze kukua vizuri na sio kuchanganywa, nimesema, na ulimwengu wa leo, utandawazi. Mtoto wa kiume mbele yake awe na mfano mzuri wa mzazi wake wa kiume, binti awe na mfano mzuri wa mama yake, aweze kuigwa. Ndiyo namna ya kujenga kwenye familia, sio tu kujenga nyumba nzuri, nyumba bora, alafu nyumba bora watu wabovu. Familia bora ni watu bora. Maria na Yosefu walikuwa maskini, kama mjui someni Injili kwamba Yesu alipopelekwa hekaluni, badala ya kumkomboa kwa kondoo kutokana na umaskini wao, walimkomboa kwa njiwa wawili. Ndio sadaka ya maskini. Umaskini wa Yosefu na Maria haukutokana na uvivu na haukuwazuia kupendana au kuwazuia kumpatia Mungu utukufu na malezi mzuri mtoto wao. Kwa hiyo tusiogope sana jambo kama hili. Tusiangalie tu kujenga nyumba inayong'aa. Ubora wa familia ni watu, sio matofali. Tunajali mno mambo ya nje siku hizi. Kumbe tunapaswa kuangalia ndani, sisi wenyewe tukoje na tunahusianaje, baba na mama, wazazi na watoto, watoto kati yao. Ndiyo kazi ambayo Papa kwa kutangaza mwaka wa Mtakatifu Yosefu alitaka kutupa sisi katika mazingira yetu ya kila siku kuweza kuwa na familia bora ambazo zinang'aa katika mitaa yetu. Tunasikia mara nyingi ndoa zinavunjika, tunashangaa, tunasikitika kuona ndoa zimefungwa kanisani, pengine kwa fahari sana, alafu zinavunjika. Tuweze kuwapa watu tumaini kwamba ndoa inawezekana, familia ya Kikristo inawezekana. Bila shaka lazima tuwajibike, tutumie neema za Mungu kama walivyofanya Yosefu na Maria. Maisha hayakuwa rahisi, magumu. Ilibidi wawe wakimbizi huko Misri, wamesalimika barani Afrika, lakini wameendelea kuwa watu wa haki, watu wanaotimiza mapenzi ya Mungu katika maisha yao. Ndio waliosaidia malezi ya mtoto Yesu. Naomba usishangae nikisema hivi, Yesu ni mwana wa Mungu, sio? Naamini hivyo? Sawa. Lakini pia ni binadamu. Na kama binadamu alihitaji kufundishwa kutembea, kusema, kusali, kusoma na kufanya kazi. Na ndio malezi waliompa Yosefu na Maria kwa ushirikiano mzuri. Kwa hiyo sio kwamba ilikuwa jambo la bure kumlea mtoto kama Yesu, walimlea vizuri kadiri alivyohitaji kama binadamu. Kama Mungu ni jambo lingine, lakini kama binadamu alihitaji malezi, akapewa na hao wazazi wake wawili. Tunamalizia mazungumzo yangu kabla tuingie kwenye maswali kwa kusema kwamba Yosefu amefanywa na mwenye heri Pius wa tisa kuwa mlinzi wa kanisa lote, msimamizi wa kanisa lote, kwa sababu alifaulu kulinda mwanzo wa kanisa. Yesu na mama yake aliwatunza vizuri, aliwalea vizuri. Kwa hiyo anafaa kuendelea kulinda na kusimamia kanisa lote la Mungu. Sisi ambao kwa ubatizo tumefanywa viungo vya mwili wa Kristo. Alivyopakata mtoto Yesu, alivyomlea mtoto Yesu, anaweza pia kutulea sisi kama familia ya Mungu. Tupende sana neno hilo,